Nabii Tito. Kwema.
Kwema kabisa.
Leo tumekutana bwana.
Ndio.
Nakuona ukiwa kwenye wadhifa wa wananchi.
Ya.
Mmeipata Yanga hapa.
Kwa sababu ujue sisi wana Yanga hatuna jambo dogo. Hatuna jambo dogo, na siku zote kauli mbiu kubwa inasema kwamba daima mbele kurudi nyuma mwiko. Kwa hiyo lazima jambo lolote la Yanga, Yanga tunainua vichwa. Na sisi hapa kama mimi nimeiombea Yanga mwaka huu ifanye maajabu, na mimi mwenyewe naifuatilia nyuma nyuma mpaka nione mwisho wake maajabu yameonekana, ili watu wajue kama mimi ni nabii.
Wewe umeitabiria nini Yanga msimu huu?
Yanga inachukua, Yanga inachukua. Mimi sijakula siku 40 mimi.
Ujala kabisa siku 40.
Na kunywa maji.
Umefunga.
Kwa ajili ya Yanga na kunywa maji tu. Kwa nini sishinde? Kwa hiyo tuna mwaka huu ni mwaka wa Yanga na mwaka huu ni mwaka wa kijani. Huu mwaka ni mwaka wa neema. Ujue kijani na njano ikitapakaa, ujue baraka na neema.
Nabii Tito umekuwa maarufu sana bwana, watu wanakuzungumza sana. Labda unaweza kutuambia uhakika huu ambao unauona kuitabiria Yanga, ushawahi kuitabiria chochote Yanga ama kitu kingine ambacho ushawahi kutabiri?
Mimi mwenyewe hata juzi ile mechi nisema kabisa utaifa pale. Na Kagera nikasema tunachukua, tunapiga. Na hata hapa nimekuja shaka nyaga mguu tumepiga. Yani bila shaka kabisa. Mimi sina kitu, mimi nikisema kitu nimesema. Kwa sababu nabii wangu unajua maana hakuna nabii anafanana na mimi peke yangu hapa duniani.
Simba wameshinda 3 juzi na wanasema wao sasa ndo gari limewaka vizuri.
Sawa, ni mwenyewe nimeliona gari la Simba limewaka, na nilivyoliona lilivyowaka mimi nikasikia joto kidogo. Kwa hiyo nimezidisha mimi maombi. Wanakuja moto, nimezidisha maombi. Kwa hiyo watalala tunao.
Tutabirie mechi ya leo.
Mechi ya leo tunachukua. Mechi ya leo tunapiga. Yaani mbona kiulaini tu. Yaani kama unakunywa uji. Yaani hata wana Yanga, yani msijali, yani mechi ya leo oya oya tu. Yani wala msijali, nimetia mguu nabii, nimetoka mbali, nimekuja na ndege, nimeshuka asubuhi na ndege hapa. Lengo kubwa kuja kushangilia timu yangu. Ujue la Yanga ikiwa na furaha, Tanzania ina furaha. Yani kuna siri kubwa sana. Kwa hiyo hii ni rangi ya peponi bwana. Kwa hiyo lazima tuiunge mkono.
Tupe utabiri, nani atatikisa nyavu leo?
Nyavu bwana. Nyavu wa kutikita, yani unaona sasa mpaka nakosea nabii. Nyavu bwana wa kubamiza pale na kupiga magoli leo. Yani wote wako vizuri kwa sababu inaweza kutoka hata nani akatoka beki kule akapiga goli. Kwa hiyo sisi Yanga tuko vizuri. Yani kutabiri kwa namna hiyo mimi nimeonyesha kabisa kwamba timu yani wachezaji wa Yanga wote wako vizuri. Kwa hiyo na hakika kabisa yoyote mtaona maajabu tu. Wamejipanga Yanga, sio wachoyo kwa pasi.
Sema nabii huko kwingine kumemshinda, ameamua sasa kuja kwenye Yanga Yanga sasa safari.
Kumenishinda vipi sasa ndugu yangu?
Mambo yajaenda sawa.
Mambo gani sasa? Mbona unaongea unarukaruka?
Wamekutikisa tikisa huko kwingine.
Wapi uko umetikisa bwana?
Umeona huku ndo kwepesi huku.
Sio kwa pesi kwa sababu ya nini? Unaona kundi hili. Hili kundi lote ile mimi nalitembelea na linaniangalia na ninapata ujumbe huu. Mimi napiga vita ushoga. Ushoga umetapakaa sana. Kwa hiyo ninavyotembea hivi na ujumbe unakwenda. Mashoga wamekuwa wengi wanatisha. Nimekutana na mtu mmoja hapa Mwanza ananiambia bwana Mwanza hapa mashoga rundo. Kwa hiyo Mwanza huku Mwanza mashoga rundo, Dar es Salaam rundo. Kwa hiyo tunaenda wapi? Kwa hiyo Watanzania tuwe na furaha, tupige vita na ushoga, tushangilie Yanga, tuwe na furaha chini ya jua hapa. Kwa sababu kama tukinyamaza kupiga vita ushoga na usagaji, miaka 20 ijayo hakuna mwanaume. Hakuna mwanaume. Kwa ndio maana mimi nimevaa kwa ujasiri na hili neno sio tusi. Hili neno andiko hapa sio tusi. Unaona haya maandiko yote yameandika hili neno kwenye Biblia. Lakini hili neno linafichwa kwa ajili ya maslahi ya watu. Wanaficha kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwa hiyo mimi kwa ujasiri nimelivaa. Nimelivaa shingoni na natembea nalo. Kwa sababu kitabu takatifu kinasema, ndio maana nimeweka maandiko.
Kwa hiyo umeamua kupiga vita hayo mambo kupitia Yanga.
Sio kupitia Yanga. Yaani mimi mambo napiga vita siku zote, lakini mimi Yanga, baba Yanga, babu Yanga, bibi Yanga, watoto wangu Yanga, mke wangu Yanga. Yaani mimi Yanga tupu yani. Kwa hiyo mimi upepo huu hapa nimelia. Nimelia sana kwa sababu kuna kipindi yani nikaanza kususa za kumnani. Nililia sana. Yaani mke wangu shahidi. Kwa hiyo nikalia sana, alafu nikaonyesha na malaika kwamba Yanga mwaka huu upepo wake mzuri, na mimi ndo maana nimevaa hivyo.
Viongozi wa Yanga umeona nao?
Wananiona viongozi wa Yanga na hakika kabisa kwamba waendelee kufanya kazi kwa bidii ili Tanzania hiyo. Unajua watu hawajui bwana. Ujue mpira ndo kitu kinachopendwa duniani. Kwa hiyo tukisimama tukawekeza kwenye mpira vizuri, ndio maana mimi nawafagilia sana GSM. GSM ujue Yanga tuko tunatumiza mabakuli ujue.
Mabakuli, lakini Yanga sasa hivi wachezaji wanaishi kama peponi. Kwa hiyo vile vile na vile vile namshukuru hata Manara. Manara naye kasaidia domo lake lile. Kasaidia sana. Yaani domo la Manara ndugu yangu limetubeba beba, yani ujue mnyonge mnyongenye haki yake mpeni. Manara kasaidia, domo lake limesaidia sana. Na yule Manara mnamuona kama mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida, ndani yake kuna kitu kinaishi. Kwa hiyo Manara yani tuendelee kumpeta Manara na hakika hata ligi ijayo ya mwaka ujao tunachukua tena kombe. Ili kombe letu.
Manara huyo ametoka Simba na alikuwa anawapiga sana.
Si ndio hivyo? Yaani kwamba ukitaka kumjua adui mtembelee. Alimtembelea adui baadaye karudi kwao ndo kwa baba yake huko.
Kwa hiyo unaamini Manara ni Yanga kabisa damu damu?
Yanga baba, mimi kama mimi babangu Yanga. Kwa hiyo mimi nikisema sio Yanga, damu yangu Yanga.
Ukiuliza mashabiki wa Yanga wengi sana, ukiwatajia mmoja kati ya wachezaji ambao wanatamba, tunaweza kusema kwamba kila shabiki wa Yanga lazima amtaje Mayele. Kuna siri gani kati ya Mayele na Yanga?
Mayele kitu kimoja ambacho kinamfanya anatajwa tajwa. Kwanza ajisikii. Pili, Mayele anajituma kufanya kazi. Tatu Mayele ana kujiona yeye star. Yani anajiona kama yeye yuko kazini anafanya kazi. Kwa hiyo lile jambo limemfanya watu wampende, kwa sababu mtu mwingine jina likikua tu basi atajivuna na kujidai, mabouncer wengi. Lakini na vile vile tunasema kwamba kuna mtoto mwingine anakuja Sure Boy, na Sure Boy hatari yule. Yule mtoto naye hatari. Kwa hiyo naye yule mtoto naye mtamu.
Wanasema kaja nyumbani yule.
Kaja nyumbani si ndo nini ndo kwambia wale ndo Yanga damu sasa. Yaani Sure Boy na sisi na mimi hapa tupishane. Kwa hiyo Sure Boy naye mtoto anakuja vizuri yule. Kwa hiyo ni wewe utegemee neema tu. Yaani Yanga mtegemee neema tu. Yaani mpaka nimetia mguu hapa Mwanza, mtegemee neema.
Shughuli imeisha.
Imeisha kabisa, nimepanda ndege.
Na Bike shamaliza kabisa shughuli.
Shamaliza kabisa. Yaani ujue nini? Yaani ukitaka kujua kwamba Tanzania inakuwa na neema kubwa mwaka huu. Yaani mwaka huu wewe angalia hata mama naye, mama rais wetu mpendwa amesaini mikataba mizuri mizuri tu. Kwa hiyo kuna mfanya kazi kwa bidii tu, kuna shavu la kutosha linakuja. Waje ufundi ujenzi jitumeni, kuna neema sana.
Tumalizie kwenye mechi ya leo, Yanga inamkosa Juma Shabani, inamkosa Aucho, inamkosa Saido. Hawa wote gari lao limekuwa moto siku zote na wamekuwa wakisaidia sana Yanga kupata matokeo. Huoni kwamba kuna mashaka ama kuna dalili za Yanga kutofanya vizuri kwenye mechi ya leo?
Ndugu yangu Aucho na wenzake wote wale ni kitu kimoja na wachezaji wote. Yaani washajipanga. Unajua mpaka sasa hivi unaona washajipanga. Kwa hiyo yani mtegemee tu neema. Yaani mimi nakwambia hivi, Yanga sio Yanga ile ya juzi au ya mwaka juzi. Yanga sasa hivi Yanga nyingine ndugu yangu. Yaani nakwambia tegemee neema tu.
Geita wanataka kushusha mvua. Naona kuna dalili za mvua zinataka kuja baadaye.
Mvua gani geti? Geti hawezi kushusha mvua bwana, vipi bwana? Labda shusha kichawi cha, lakini nabii nipo. Uchawi utadunda.
Utaizuia.
Unazuia. Uone kumbe kwa joto kali kwa ajili ya nabii.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki ya Yanga bwana, mimi nawaomba tushabikie kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu. Ujue mpira ni amani, mpira ni furaha, mpira ujue ukitaka uwe na maisha marefu ndugu yangu penda mpira. Ukitaka kujua tena penda Yanga sana. Ukitaka kujua uwe na maisha marefu, angalia vibabu vya Yanga. Nenda kwenye kikao cha Yanga kuna vibabu pale vina miaka 100. Havifi miaka 200. Kwa hiyo ukiipenda Yanga unakuwa na maisha marefu. Kwa hiyo wana Yanga mimi nawaambia kwamba mtaishi sana, ila tu acheni mambo ya ajabu ajabu, sio mtaishi. Au sio bwana? Acheni mambo ya ajabu ajabu. Wewe mbona hujui mtu mzima wewe? Ujue mimi hapa sasa hivi napiga vita ushoga usagaji. Na nafuatwa na mashoga wengi wanasema wameathirika. Kwa hiyo mimi nina talanta nimepewa na Mungu ya kuombea. Wewe mlete, mimi namuombea anarudi. Na lakini anapewa masharti aache. Unacheka nini sasa? Wewe unacheka mcheka nabii bwana vipi?